Wakulima wengi wanalalamikia mavuno duni shambani mwao, wakipanda mmea huu hadi ule mwingine bila ya kupata mapato ya kuridhisha. Kile wengi wao hawafahamu ni kuwa upimaji mchanga, yani soil testing, ni muhimu kwa mkulima kufahamu jinsi ya kuimarisha madini hitajika mchangani na hivyo kuanza kupata mavuno tele. Tulifunga safari hadi kijiji cha Kimaswa, wadi ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon. Hapa tunakutana na mkulima Agnes Nekesa Malenya. Kwanza tunataka kujua iwapo amepima mchanga wake.
Nimepima lakini bado matokeo hatujapata. Wakati tulitoa tu hivi na mambo ya changa ya corona inatokezea. Sasa wanasema tungoje tutapata.
Kwa nini ulichukua hatua kupima udongo wako?
Mkulima inapaswa apime mchanga yake kwa sababu anapolima bure matokeo yakiwa chini hata jua ni kwa nini matokeo yako chini ama mavuno yako yako chini. Lakini wakati mkulima anapopima shamba lake ndiposa ataelewa pH ya shamba yake iko kiasi gani na mbegu gani mzuri ambayo inafaa kuweka kwa shamba lake.
Hata akiendelea kusubiri matokeo ya vipimo vya mchanga wake, Agnes anakumbatia mbinu nyingine ya kuimarisha rutuba shambani mwake, kilimo hifadhi.
Nilipata mafunzo ya kilimo hifadhi na wakati niliamua kuchukua nilikuwa na sababu. Mchanga wangu haukuwa mzuri. Nilikuwa nikipanda chakula haikuwa inatoka ndani. Shamba langu ilikuwa imejaa kwekwe na striker weeder hii yenye inafuta chakula kwa mmea, strike weed hii. Sasa wakati ninapanda chakula, chakula haikuwa inatoka mavuno mzuri. Wakati nilipata haya mafunzo nikasema wacha nijaribu nione vile itakuwa. Nikachukua hatua, nikaanza kupractice.
Kilimo hiki kinahusisha nini?
Ya kwanza tulikuwa tumefunza juu ya minimum tillage. Minimum tillage, shamba lako kama mkulima mzuri, shamba lako halilimwi. Unachukua tu kifyekeo, baada ya kufyeka ni kupika mashimo. Sasa mbolea yetu ilikuwa imetengenezwa ambayo ni compost manure. Wakati tumepanda, tukajiuliza, je, tulikuwa tumefunzwa aina mbalimbali ya permanent cover crops. Baada ya sasa ya minimum tillage, tumeshafyeka, tumepika mashimo, kuna tools tunatumia, hand ripper. Hiyo kachembe kadogo hako, baada ya kufyeka tu shamba lako bila kulima, unachapa shimo na unatupa hiyo mbolea ndani ambayo ni kama DAP, na hiyo ni compost manure. Tukashukuru wakati tumemaliza, tukaulizana ni aina gani ya cover crop tunaweza weka ndani, kwa sababu tulikuwa tumefunzwa aina kadhaa ya cover crop. Cover crop ya kwanza ilikuwa mukuna, ya pili ikawa ni kanavalia, ya tatu ni njae dolicos. Nikaamua kupanda mukuna. Mukuna imetolea matokeo mzuri sana.
Lakini Agnes, hivi tuseme kilimo hiki kimeimarisha mavuno yako?
Hapa hivi nilikuwa nime give up with my life. Maisha yangu nilikuwa nimesema hapa siwezi lima chochote. Ni mawe tu ilikuwa, hata nilikuwa nikipanda mahindi yangu sitoi chochote. Hata kutoa tu korokoro 5 hapa na kuambia na kushuhudia ilikuwa ngumu kwa sababu iko tu yellow imebaki tu hivyo. Standard hata ikro iko tu chini. Na saa hizi last year niliingia na mzee wangu tukafyeka, nimekueleza tukapandia compost manure hiyo. Saa hizi last year nilitoa mahindi gunia 4. Saa hizi imebaki tu points kufikisha gunia 6 kwa hii tu karobo kangu kashamba haka.
Kama wewe ni mkulima unayepitia wakati mgumu wa mavuno duni shambani mwako, Agnes ana ushauri kwako.
Ninawatia tu moyo nao wa practice hii kilimo hifadhi. Ina manufaa mengi sana kwa sababu hii mukuna inapokuwa kwa shamba, si ati mukuna peke yake, yani ni kufunika tu shamba peke yake ama kusaidia shamba kuongeza nitrogen hiyo. Pia ni chakula kwa mwanadamu. Kwa hiyo mbegu yake unashaka ukapika chakula, ukauza, ukapata pesa. Ni dawa ya pressure. Hata vile mimi niko hivi nimeponya watu wengi wa pressure kupitia kwa hii mukuna. Kanavalia kama crop nyingine kando na mukuna pia ni inafukuza fuko kwa mashamba ya watu. Mkulima kama anasumbuliwa na hii fugo, akikuja hapa nampea kanavalia na inafukuza fugo kwa shamba lake.
Na sio kilimo hifadhi tu. Mama huyu anatengeneza mbolea ya kiasili, yani composite manure na foliar feed, ambazo anasema zimesaidia kwa kiwango kikubwa katika kuimarisha rutuba shambani mwake na vile vile kumpa mapato kutokana na uuzaji wake.
Compost manure inaongeza madini kadhaa kwa shamba lako. Unapotumia compost manure, hutahitaji kuongeza DAP kwa shamba lako. Compost manure ina madini kadhaa kuliko hata DAP. Wakati unapanda mbegu yako, haiwezi affectiwa na mdudu yoyote hapo chini, anaamka tu mara moja hivyo. Foliar feed nayo tulifunzwa Kuhusu hawa wadudu, na sio wadudu wa kawaida hawa wenye tunaona kwa mashamba yetu, ni aina ya red recalls ambayo tuliletewa, tukawa tumetengeneza hii mbolea kutoka kwa hiyo juu nini wadudu, na pia sio folia peke yake, pia ni organic manure.
Mkulima, ni vyema kupima udongo wako kabla kushiriki kilimo chochote kile ili kuwa na ufahamu wa madini yanayokosekana shambani mwako na pia kujua kiwango cha asidi na jinsi unavyoweza kutatua. Kufanya hivi itakuelekeza katika kujua aina ya mmea ya kupanda na jinsi ya kutunza, hivyo hakikisho ya mazao bomba. Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.